Karibu.
Asante.
Mjisikie nafasi.
Basi baba, nakumbuka umekuwa ukinisema sana kuhusiana na swala langu lile kwamba nishakuwa mkubwa, nikaona isiwe kesi sana hivi. Basi nimekaa huko, nimetumia muda kidogo hivi, nimemtafuta mwenzangu ambaye ndo huyu hapa, anaitwa Husna, ndo mtu ambaye nilikuwa nimempata niweze kuishi naye. Kwa hivyo nikaona isiwe itakuwa vyema nikimleta uje umfahamu.
Ndio huyu. Huyu.
Mm.
Kwa ndio mwenzako.
Ndo mwenzangu sasa. Naam.
Karibu sana bwana.
Asante baba.
Karibu. Mimi kwa kusema ukweli nashukuru sana. Tena nashukuru mwanangu, hongera sana. Lakini mimi kama mimi najua ni mwaka 20 20. 20 kweli 20. Eti kama kava 20 kabisa. 20 kava 20 kabisa. Una kweli.
Sasa baba, sikiliza, sikiliza.
Chere. Kafara mono. Naongea no naongea. We ijensi ya polisi wewe. Shoka. Mimi siwezi kufumbia macho wala kuogopa kuona aibu. Unaniletea mtu yuko nguo zake siko kasaraba, unasema nimeleta mwenzangu, mwenzangu. Mimi ndio utaratibu huu.
Sema,
Nisima hii.
Babu,
Hey! YouTube. Nyabu nini? Mila za Kitanzania kwa utaratibu toka mababu zetu, mwanamke anavaa kanguo kujitunza ngara kwenye kichwani, kamekosekana huko na kanga au kitenge, unakuja kasaraba, unakuja kasaraba, unasema baba, nimepata, unanibanie pwani. Kwanza mimi nishakuandalia mtoto mzuri, nani yule Zainab, mtoto napendeza, nikakwambia mwanangu hapa kamatia. Leo nimeleta mwenzangu huyu. Sasa nasema mimi kama baba yako sitaki, sikuelewi.
Sasa
Kelele Bangladesh.
babu, babu, kwenye swala la mavazi amekusikia, atajirekebisha.
Hakuna kujirekebisha. Huu mfurugo ni tabia yake. Kwa mimi nimeamua, nimesema hakuna cha kurekebisha, hakuna cha kujikarabati. Mimi nimesema mimi ndio baba, mpaka misimu najua kwamba utaratibu naenda hivi. Naniletea mke wa kiserobalo,
mimi baba nataka mwanamke ambaye nimemchagua mimi. Sitaki kuishi na mwanamke ambaye mmenichagulia nyie. Sasa hivi karne ya ngapi mtu anachaguliwa mwanamke?
tunashindana.
Hatushindani. Kuna mtu anachaguliwa. Mwanamke niliyomchagua ni huyu. Mnalazimisha Zai. Mimi Zai wa nini?
Steve, haina haja ya kubishana na baba yako.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ila mimi naomba tu nitimize ahadi yangu ambayo nilishaipanga toka nyumbani kwamba nikifika hapa nitampa baba zawadi.
Okay. Okay. Okay.
Na mila na mila, kwa sababu mila Unajua nani ni kweli kabisa. Heshima mwanangu. Tasafari sana. Usikamwacha huyu. Wengine wote wanapita pilimido pilimido. Hakuna. Huyu ndio mwanamke mwenye sifa zote, amepita kwa kura zote za ndio.
Hapo sawa.
Sawa mwanangu.
Hapo sawa.
Sikilia hapa kwanza, mwili wake una TBS, una mfuto, hata umeme ukikatika kaagiza marufuku. Si unaona mwenyewe? Mwanangu, karibu sana.
Asante baba.
Karibu sana. Na utoto wako eti. Mwanangu siku hizi. Mwanangu.
Anti, unaona babu anavyopenda hela eh? Na siku ya ndoa jiongeze. Uje hivyo hivyo na hela, la sivyo atakataa.